Uwanjani Kenyatta mjini Machakos, viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka walikashifu serikali kwa kulemewa na ufisadi na ukabila. Viongozi hao wametilia shaka mkutano utakaoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mjini Nakuru baada ya kesi dhidi ya naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC kusitishwa.
Mkutano wa aina hiyo ungekutanisha makabila yote 42 Kenya hii, then you will see national healing and national reconciliation. Lakini ambacho kitafanyika Afraha Stadium, mtaona ni watu wa kukutana kusema kabila hili na kabila hili tuzidi kukalia wengine wa Kenya. Ni vibaya kabisa kufanya kuhujumu kabila fulani kwa sababu unawahisi wewe wako kwa upinzani. Hiyo haikubaliki.
Na ni hapo ndipo katibu mkuu wa baraza la makanisa nchini Peter Karanja alitaka makamishna wote wa tume ya uchaguzi nchini IEBC waondolewe, akisema kuwa hawaaminiki tena.
Kwa sababu hakuna mtu anataka kuwatoa kisheria, tuwalipe marupurupu yao ya pesa yote ambao wangepokea kutoka sasa mpaka mwisho wa tamu yao, waondoke wakapumzike. Kenya wapate nafasi ya kuchagua viongozi wengine wa kusimamia uchaguzi ambao hawajakula kuku na ambao wanajua namna ya kutafuta equipment ambayo inafanya kazi wakati na siku ya uchaguzi.
Tumeweka kipengele cha kusema kwamba makomishna watakaoingia watakuwa wamedhaminiwa na vyama vya kisiasa.
A problem with being lied to that there is development when there is no development. And we have a problem where we have a referee called IEBC who is not free and fair.
Mkutano huo ulikuwa hafla ya kusherehekea miaka 70 ya huduma ya kanisa la Africa Brotherhood. Vincent Odur, QTV.